Ni namna yetu ya kumwonyesha mwalimu kwamba tunamheshimu, tunampenda na tunamtambua, na tunamuomba baada ya kumgawia jiko hili aende akawe balozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenda kuwafundisha walimu umuhimu wa gesi safi ya kupikia, lakini pia na jamii inayowazunguka, kwa sababu najua jamii yetu inawaheshimu sana walimu. Naomba tumpigie makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa tulipata idadi ya walimu 4954, walimu wote wa serikali na wa private, wa sekondari na shule za msingi. Tumekubaliana kwamba kila mwalimu leo hapa, hakuna hadithi wala longolongo, ataondoka na jiko lake la gesi ili aende akawe balozi wa Daktari Samia huko anakokwenda. Na alikuwa ananiambia hapa mkurugenzi mkuu wa Oryx amesema kwa sababu wao wanamuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye masuala ya nishati safi ya kupikia, wakaniambia mbunge, hii hoja ya rais uliokuja nayo, sisi kama Oryx tutatoa nusu ya gharama ya majiko ya gesi. Kwa badala ya gesi, kwa mfano kama gesi inauzwa 60,000, wao watatoa 30,000, alafu na sisi tutatoa 30,000. Mkurugenzi mkuu wa Oryx tunakushukuru sana. Na amenitumia kinoti hapa, ameniambia kwamba majiko haya 5,000 gharama yake ni milioni 417 na laki tano.
Leo naomba niwagusie walimu na maprofesa sio tu kwa sababu tunawasherehekea leo, bali nami ninyi nyote ni kiungo muhimu sana kwa jamii na taifa letu. Walimu na maprofesa wetu wapendwa, ningependa kuwashukuru kwa kazi mnayofanya kila siku. Mnahakikisha kwamba watoto na vijana wetu wanapeweza zana zinazohitajika maishani ambayo ni elimu. Kila mtu anahitaji elimu na sote tunajifunza mambo mapya kila siku. Ndiyo maana nina ombi langu maalum kwenu ninyi walimu wetu wapenda, ni kuwa mabalozi wa nishati safi ya wanawake, elimu ya watoto, pambana na unyanyasaji wa kijinsia, mpito wa nishati. Kwa hivyo kampuni ya Oryx Gas Tanzania Limited itaendelea kufanya kazi kwa bidii.
Lakini kauli mbiu ya siku yetu hii ya leo ni swala la nishati safi ya kupikia. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na leo bahati nzuri alipata fursa ya kuzungumza hapa siku ya tarehe 8 mwezi wa 5 2024 alizindua kampeni hii ya utumiaji wa nishati safi ya kupikia. Na malengo yetu kama serikali ni kuhakikisha kwamba itakapofika mwaka 2034 kwamba asilimia 30 ya Watanzania wawe wamefikiwa katika matumizi ya nishati safi ya kupikia. Na leo tumshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Arusha, Mheshimiwa Mashaka Gambo kwa kuweza kutoa mitungi ya gesi ambayo itawawezesha walimu wetu zaidi ya 5,000 kutumia nishati safi ya kupikia, hii ya matumizi ya gesi ya kupikia.
Lakini majiko haya yatatusaidia vitu vingi kule majumbani.
Sawa, twende. Na katika vitu ambavyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Rais Samia, amewachagua viongozi wengi vijana, kama unavyomuona Mheshimiwa Naibu Waziri kijana kabisa, wala si muda mrefu kusogea eneo.
Kwanza kabisa tutaepukana kwa kutumia zile nishati ambazo sio salama kama kuni. Kwa hiyo tutaendelea kutumia nishati safi na salama ambayo ni majiko ya gesi ya Oryx.
Mheshimiwa Mungu.
Kwanza kabisa tunashukuru kwa kusikia sauti ya Mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu kwa njia ya simu. Walimu wote walioko katika viwanja vya General Tyre tumesikia vema sauti yake. Lakini pia sisi kama mawakala wa kuendelea kusisitiza ni safi na salama ya majiko ya Oryx, tunaendelea kumuunga mama mkono kwa kampeni yake hii ya matumizi ya nishati safi, kwa kuendelea kutoa elimu madarasani, kwa kuendelea kutoa elimu katika jamii, kwa sababu
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.